Lakini naona amepita kwenye majaribu makali sana. Lakini katika majaribu haya yaliyopita, naona kuna tukio mbele linalokuja ni baya zaidi, ambalo hata anapokuja kufika hapa sijajua kama atakuja afike hapa, kwa sababu naliona jambo kubwa, jambo kubwa sana. Si unakumbuka mtoto ulipatia hapa, eh? Au sio wewe, eh? Alikuja na mtoto na kitu kilichokuwa kinamzungusha humo ni kupata mtoto. Alipofika tukaomba akapata mtoto, lakini sasa namuona hapa naomba hebu simama, simama. Yaani hapo unapomuona, tunapoendelea kuomba, naona kabisa amefungwa kamba, yaani mikono kwa nyuma na miguu. Yeah. Unaitwa Zulfa. Ulishtakiwa kwa ajili ya nini?
Niliambiwa nimetukana.
Eh?
Niliambiwa nimetukana.
Una?
Niliambiwa nimetukana.
Ulishtakiwa wewe eti? Eh? Walisema
Nimetukana.
baada ya kushtaki imefikia wapi?
Tulifikia hospitali.
Unasikia? Sasa sio limeishia hapo. Mbele naona kuna na huyu mliyekuwa mnamzika ni nani? Mlienda kwenye msiba wa nani huyu? Eh? Eh?
Msiba juzi.
Mimi naona kuna msiba mmeenda.
Juzi kuna bibi yangu amezikwa.
Amefanyaje?
Alikuwa anaumwa.
Amekufa. Kwani mimi nasemaje? Nasema huyu kuna mtu naona mlikuwa mnamzika. Lakini mara hii naona hautapita nyakati hizi mbili. Kwa sababu kuna mtego nimeona wanauweka kwa ajili yako. Kwani unaishi wapi? Mombasa hapa au ya Kenya? Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nawaambia mwe mnaanza. Unajua wakati fulani tunapokuwa tunamuomba Mungu, usione wapendwa, sikiliza. Yaani kwamba tu, mimi nimetoka Mbeya nimekuja hapa. Sio kwamba wazazi wangu hawanipendi, sio kwamba ndugu zangu wa kule Mbeya hawanipendi. Hapana, ni Yesu tu alinitoa kwa nguvu, tena niling'ang'ania sana. Na ukikumbuka kwa wale wengine ambao siku walipokuwa wananileta hapa, wachungaji wangu, ile siku wanaondoka nililia sana. Nililia kabisa kama mtoto, kwa sababu nikiangalia mali zangu zimebaki, familia yangu imebaki, yaani ndugu zangu wote wanabaki, alafu mimi naondoka nakuja huku. Yaani nimekuja ni kwa sababu ya wewe, ili ukombolewe ukafike mbinguni. Hicho mimi nataka nikwambie, yaani unajua nililia. Nililia hapa, wakaanza kuninyamazisha kama mtoto mdogo. Kwamba uanze kuangalia. Na ndio maana ukianza kuangalia, na Mungu ameng'ang'ana akasema lazima utabaki huku kwa sababu ya hawa wanaokuwa wanateswa. Ili kama wamewawekea sumu ya mauti wafe kabla ya wakati wao, wakikanyaga hapa hiyo mauti haipo tena. Kwa Mungu akaniambia kama utakimbilia Mbeya nitakuharibu, utatoka, hautaishi. Sasa wewe Mungu anakuambia ukienda Mbeya hautaishi. Ina maana niondoke kabla ya wakati wao.